Mtazamaji wa Mlimani TV, uhali gani mahala popote pale ulipo, karibu katika Dunia Duara, na siku hii ya leo utakuwa nami nahodha wako Levi Blyden Meira, nikiwa na jukumu zito kabisa la kuhakikisha kwamba tunafika salama pasi na chombo kwenda mrama. Karibu tuwe sote. Na mtazamaji, tuanze na habari za kitaifa. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amewataka mabalozi wanaowakilisha Tanzania katika mataifa mbalimbali watoe msukumo katika utekelezaji wa diplomasia uchumi kwa kuhamasisha uwekezaji zaidi, kuimarisha biashara pamoja na kutafuta masoko ya bidhaa zinazozalishwa nchini katika maeneo yao ya uwakilishi. Tupate taarifa zaidi.
Waziri Mkuu ametoa wito huo alipokutana na mabalozi hao ofisini kwake Mlimwa jijini Dodoma, ambapo pia amewasisitiza mabalozi hao kuhakikisha wanalinda taswira ya Tanzania katika nchi za uwakilishi sambamba na kujielekeza katika kuvutia watalii na kuwasaidia wafanyabiashara wa Kitanzania kufanya biashara nje.
Tuna Watanzania kule diaspora, wengine wamejiajiri, wanafanya biashara mbalimbali, wengine wamewekeza, ziko nchi Watanzania wamewekeza, jambo zuri tu. Kwa nendeni mkawatambue hawa, alafu imarisheni ule umoja wao, ile diaspora, ili iwe rahisi unapowahitaji unatumia forum za uongozi wao na kukutana nao, mkutane nao. Kwa hiyo watambueni diaspora, imarisheni umoja wao, kutaneni mara kwa mara, endeleeni kuambia nini kinafanyika Tanzania.
Mabalozi aliokutana nao ni Balozi Profesa Adeladius Kilangi, Balozi Saidi Juma Mshana, Balozi Alex Gabriel Kalua, Balozi Saidi Shaibu Musa na Balozi Fredrick Ibrahim Kibuta. Shakira Mtambo, Mlimani TV, Elimu Kwanza.
Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa ameutaka uongozi wa Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari Tanzania TPA kuhakikisha wanafanya maamuzi katika utekelezaji wa miradi ya bandari ya Kibirizi na Ujiji ili ujenzi wa bandari hizo ukamilike kwa wakati. Mwandishi wetu Shakira Mtambo na taarifa zaidi.
Mbarawa ameyasema hayo baada ya kufanya ukaguzi wa ujenzi wa bandari hizo ili ziweze kupakia na kupakua shehena ya mizigo ya kwenda Kongo na Burundi. Ujenzi wa bandari hiyo ya Kibiri mkoani Kigoma ulianza mwaka 2019 kwa gharama ya shilingi bilioni 8 na unatarajiwa kukamilika mwishoni mwa mwaka huu. Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Makame Mbarawa anautaka uongozi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania TPA kufanya maamuzi ili ujenzi huo uweze kuendelea.
Tumeanza mradi wa kuangalia matengenezo ya MT Sangara ambayo mradi ule unaenda vizuri, ambao umejengwa kwa takriban shilingi bilioni 8.8. Madhumuni makubwa kama nilivyosema ni kuifanya meli ile sasa iwe na ubora mzuri na iweze kwenda kuwafikia hasa watu wa Kongo kwa masaa machache 4-5. Kwa ufupi pale kazi inaenda vizuri, mzigo umeshaingia bandarini na utatoka ili kazi ya ukarabati iendelee vizuri. Kwa hili namshukuru sana Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa sababu pale pesa zote zimelipwa na hana deni lolote. Mradi wa pili tuliotembelea ni mradi wa ujenzi wa bandari ya Kibirizi. Pale kuna changamoto. Changamoto moja kubwa iliyopo kwamba kina cha maji kimepanda juu takriban mita 1.5. Kwa vile kidogo inaleta changamoto katika kufanya maamuzi. Na pale vile vile hatudaiwi. Mradi ule ni takriban shilingi bilioni 32.2. Na bandari ile ama gati ile itakuwa na urefu wa karibuni mita 240. Kazi inaenda lakini kazi haendi vizuri kama tunavyotarajia. Na tatizo kubwa ama changamoto kubwa nafikiri bandari TPA hawafanyi maamuzi. Hawafanyi maamuzi kwa sababu hawapendi. No, wanapenda sana, lakini nafikiri capacity, uwezo wa watu wenye taaluma ile ya ujenzi wa mabandari, wa magati, nafikiri kidogo umepwaya. Na ndio sababu unaona kuna changamoto. Na tumekuja hii hapa bandari ya Ujiji ambayo na yenyewe inajengwa takriban shilingi bilioni 7. Naona kazi imeanza, lakini kazi imesimama. Imesimama kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, kina cha maji kimekuja juu. Sababu ya pili, bandari wanatakiwa wafanye maamuzi. Aidha tuendelee ama tuongeze tuta kidogo. Ndio maamuzi yanayohitajika. Sasa maamuzi haya ni ya kitaalamu, lazima TPA wafanye maamuzi. Na maamuzi haya mnafanya Base ya data ziliyoko za maji kwa miaka 100 ilikuwaje na huko tunakokwenda inakuwaje. Kwa vile nafikiri naagiza kwa TPA sasa wajipange, kama hawana watu wataalamu wa kutosha, waingize pale wataalamu ambao wana uwezo wa kusimamia ujenzi wa magati, waingize pale watu hata kwa part time basis, watusaidie kuweza kufanya hizi kazi. Lakini wasikae wa mafundi, yani wataalamu wawili watatu, civil engineer wakafikiri kila kitu anajua. Sio kweli, hakuna mtu anajua kila kitu. Kwa vile mimi ningalifurahi, ningaliona kila pahala kuna maengineer wa TPA wanafanya hizi kazi.
Msimamizi wa ujenzi wa bandari ya Kibiri na Ujiji anaeleza changamoto mbalimbali inayowakabili katika ujenzi wa bandari hizo.
Naita climate change.
Tabia nchi.
Maji yalipanda sana kiasi ambacho tusingeweza kujenga bandari. Backport facilities, yani majengo yote yanayohusiana na bandari yamekamilika, yanabaki tu labda touches za kumaliza na kukabidhi. Sasa hii kitu haikuwa imekuwa foreseen kabla. Studies zote zilionyesha kama kujaa ingechukua karibu miaka 60 kufikia level ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo
Sasa hivi imejaa kiasi gani, imeongezeka?
imeongezeka karibuni 1.5 meters above design level.
Design level.
Kwa hapa yalipo yamepungua. Kama tungejenga bandari, level ya maji ndio ingekuwa top ya bandari. Tulivyomweleza employer TPA, akasema tuendelee kujenga hivyo hivyo kwa sababu wasiwasi sije ikaja ikashuka tukashindwa kuitumia bandari. Sisi na contractor tunaendelea kutafuta methodology za vifaa ambavyo vitafaa kujenga wakati maji yako katika kina hiki. Tumekushafanya utafiti, kasha order material, in the next one month or two tutaanza kuishughulikia.
Nao baadhi ya watumiaji wa bandari hiyo ya Kibiri na Ujiji wanaomba serikali kukamilisha ujenzi wa bandari hizo ili waweze kufanya kazi kwa ufanisi.
Mimi ujenzi huu wa bandari kama utakuwa tayari umekwisha kwa wakati, utakuwa ni manufaa makubwa sana kwetu, kwa sababu hata vyombo vyetu vitakuwa na usalama, kwa sababu kama mnavyoona sasa hivi tunafanya kazi kwa wakati mgumu sana. Leo hii unaona boti zetu hizi ni boti za mbao, sio boti za meli. Ukiangalia we mwenyewe hata kwa macho yako, hebu angalia hata chuma ambacho boti unaona zimefungwa, utaona kabisa kwamba ni hatari sana. Hapa tumekwisha pata ajali ya boti letu lilikuwa na mzigo, baadaye likapata ajali lilipogonga kwenye chuma likawa limezama.
Ombi kwa serikali waje watutengenezee mazingira mazuri ya upakiaji. Waje watengeneze mazingira mazuri ya upakiaji, watuwekee madaraja yawe ya imara. Kajua hawajamaliza useme tu wafusi wamalize kati kabla bado. Bila watuwekee madaraja imara. Na utafutie sehemu kama hivi kuna vifusi hapa. Tunakosa sehemu ya kuweka magari. Kwa hiyo wasambaze vifusi hapa, tuwekee sehemu nzuri ili watu waweke mizigo yao wanatembea kwa usalama. Kuna kwenye maboti haya, hawana sehemu ya kuweka magoti yao. Na kuna boti zinatoka hapa zina mzigo, zinakwenda.
Lakini kabisa makusudio yetu tulipenda watufanyie kwa wepesi, ngarau na sisi tupate nusura namna ya kuweza kufanya shughuli zetu kwa usanifu zaidi, na tukidai kwamba mtu anapofanya kazi haweza kapata majeraha zaidi kuliko. Na mfano ni bandari inaonekana leo mizigo haina guarantee sehemu ya kuiweka, sehemu ni chafu, mvua inaponyesha wateja wanapata shida, hatuna paleti zote zimeshaisha. Nafikiri kama mnavyoona tunaishi katika mazingira tu ambayo yasintofahamu. Wakija.
Nikiripotia Mlimani TV, mimi ni Shakira Mtambo.
Naam, shukrani sana Shakira Mtambo kwa taarifa hiyo. Na sasa tuangazie taarifa ifuatayo. Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Innocent Bashungwa amemwagiza Katibu Mkuu wa wizara hiyo Riziki Shemdoe kuweka mkakati wa kuanzisha kituo cha kutolea huduma kwa wateja katika kila mkoa ili kurahisisha utoaji wa huduma hiyo kwa wananchi. Mwandishi wetu Aklim Kumbata na undani wa taarifa hii.
Akitoa agizo hilo wakati alipotembelea kituo cha huduma kwa mteja cha Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa lengo la kuangalia maelekezo aliyoyatoa kuhusu maboresho ya kuhakikisha huduma bora inatolewa kwa wananchi. Amemwagiza Katibu Mkuu wa Ofisi ya Rais TAMISEMI Profesa Riziki Shemdoe kuhakikisha anatafuta rasilimali fedha na vifaa na kuhakikisha mkakati wa kuweka nguvu na kuimarisha sekretarieti za mikoa katika utoaji huduma bora.
Nimefika hapa kwenye kituo cha huduma kwa mteja ambacho kiko chini ya Ofisi ya Rais TAMISEMI kuangalia maelekezo ambayo niliyatoa Juu ya maboresho ya kuhakikisha tunatoa huduma nzuri kwa wananchi wetu. Nimefurahi kukuta watumishi ambao wanahudumu katika kitengo hiki wanafanya kazi nzuri ya kuwahudumia Watanzania. Kwa hiyo hongereni sana. Na nimwelekeze Katibu Mkuu kuhakikisha kituo hiki tunakipa nguvu zaidi ili Watanzania, kwa sababu tunavyokitembelea kama hivi, Watanzania wanajua huduma ambayo tunaitoa kupitia kituo hiki. Sasa kutokana na hilo, Katibu Mkuu, angalia namna tunavyoweza kuongeza manpower kwa maana ya watumishi, lakini kompyuta na vifaa vingine ambavyo vitasaidia kuboresha huduma bora kwa wananchi wetu. Hakikisheni huduma hii haibaki wizarani peke yake. Nimefurahi kwamba tunashirikiana na ofisi ya Rais utumishi, baadhi ya watumishi ambao wako kwenye kituo cha huduma kwa wateja, maana wateja wetu ni wananchi. Pia kule utumishi kuna kompyuta na watumishi ambao wanapokezana na hawa kwa yale masuala ambayo yanahusu utumishi.
Waziri Innocent Bashungwa ameagiza kuwa wakuu wa mikoa na makatibu tawala wa mikoa ndio watakaokuwa wasimamizi wakuu wa vituo hivyo vya kutolea huduma kwa wateja, lengo likiwa ni kuhakikisha huduma bora inapelekwa kwa wananchi kwenye maeneo yao na kupunguza adha kutembea umbali mrefu kutafuta huduma wizarani.
Ule mkakati wetu wa kuweka nguvu na kuimarisha sekretarieti za mikoa, pia tunapeleka kituo hiki kwenye mikoa yetu ili wananchi ambao wako kwenye mikoa, zile changamoto na masuala ambayo yanaweza yakatatuliwa ngazi ya mkoa, basi wakuu wa mikoa, makatibu tawala wa mikoa waweze kusimamia call center hizi. Tunashirikiana nao kuangalia namna gani tuta set up huduma kwa wateja ili wananchi wanapohitaji huduma kutoka mkoani wanakuwa na namba wanazoweza kupiga badala ya kutoka vijijini, kutoka kwenye mitaa, nauli, gharama, muda, na wakati anaweza akapiga na akapata maelezo na huduma akiwa yuko pale kijijini kwake au yuko kwenye mtaa wake.
Innocent Bashungwa amesema kabla ya kuanzishwa kwa kituo hicho cha ofisi ya Rais TAMISEMI ilikuwa ikipokea wateja 100 hadi 120 ambao walikuwa wakifika ofisini kufuata huduma, lakini hali hiyo kwa sasa imepungua na kupunguza mrundikano wa wananchi kufuata huduma wizarani. Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.
Serikali katika mkoa wa Pwani kwa kushirikiana na wadau wameandaa mkakati wa kuhakikisha wananchi wanajitokeza kupata chanjo ili kupambana na maambukizi mapya ya ugonjwa wa Uviko 19 kutokana na mkoa huo kuwa na idadi ndogo ya watu waliopokea chanjo hiyo. Kutoka mkoani Pwani, Sofia Malaki ametuandalia taarifa ifuatayo.
Mganga mkuu wa mkoa wa Pwani Gunini Kamba, ambaye amefungua mafunzo hayo kwa viongozi wa dini yaliyoandaliwa na wadau wa maendeleo mjini Kibaha, mkoa wa Pwani, ameelezea namna hali ilivyo ya zoezi la utoaji chanjo inayoendelea na malengo waliokusudia.
Lakini tukiongea kwa ujumla, Sinopharm, chanjo hii ya Sinopharm awamu ya kwanza na ya pili. Awamu ya pili tumechanja mpaka sasa hivi ni 35% tu. Ndio maana utaona huu mpango tunaoandaa hapa ni wa kwenda kuwasaidia, yani viongozi wa dini wakikamata vizuri hii mada na kwenda kuongea na waumini wao, tuna imani kabisa kupitia vinywa vyao watu wengi watachanja. Lakini mpaka sasa hivi kwa maana ya mkoa mzima tunapaswa kuchanja, kwa maana takwimu ni 795,511 mpaka itakapofika mwezi Juni. Lakini mpaka sasa hivi mkoa umechanja 75,887, sawa, ambayo ni sawa sawa na 9.54%. Kwa bado tuko chini ya 10% na miezi sio mingi, ni kama miezi mitano tu imebaki mpaka tutakapofika Juni kuhakikisha tunafikisha lengo la mkoa la kuweza kuchanja 795,511.
Nao baadhi ya viongozi wa dini walioshiriki katika mkutano huo wametoa wito kwa wananchi kuepuka kupokea taarifa zisizo sahihi kuhusiana na masuala ya afya na kuwashauri wananchi kujitokeza kupata chanjo ya kujikinga na Uviko 19.
Kwa msingi huo, hivi sasa tunaanza kuzishauri mamlaka mbalimbali za kiserikali kuwatumia viongozi wa dini na hasa kupitia kamati za dini mbalimbali ambazo zinawashirikisha Waislamu na Wakristo ili waweze kutumia majukwaa yao kupitia makongamano yao kuwahamasisha waumini ambao wanakutana nao kila siku au kila wiki waweze kuchukua kinga zote zile za kujikinga na Uviko 19. Na kinga ya kwanza kabisa ni swala zima la kuchanja. Kwa hiyo watu wapokee taarifa kupitia vyanzo sahihi.
Jambo la pili ni waase sana waumini wetu wote waache tabia ya kudakia matangazo ambayo hayajulikani nani kayasema, na wao wakaanza kuyasambaza katika jamii.
Na katika hili tumepokea mengi na kuweza kujifunza na kuona namna jinsi ambavyo kama viongozi wa dini tunapokwenda sasa kuweza kuhamasisha viongozi wenzetu pamoja na waumini wetu ambao tumekuwa nao, tunaowaongoza katika nyumba zetu za ibada, zaidi sana pia kuondoa hofu. Wengi wapo ambao na nia iliyo mbaya wanapandikiza hofu kwa waumini, lakini sisi sasa kwa tumeshaelewa kwa upana, tutawaelimisha, wapa elimu ya kutosha ili waondoe hofu, hatimaye zaidi sana kuingia eneo hili la kuchanja kwa ajili ya kinga ya hili janga ambalo limetupata kama Watanzania.
Naye mwakilishi wa mkurugenzi wa taasisi isiyokuwa ya kiserikali Jukwaa la Maendeleo ya Wananchi PDF Rosi Nazari amesema malengo ya kuwakutanisha viongozi hao wa dini katika kuandaa mpango huo.
Kwa hiyo wale viongozi wa dini watakapotoa ile elimu ya uhamasishaji wa waumini wao kuweza kupata chanjo ya Uviko 19, basi itawasaidia kuwakinga waumini wasiweze kupoteza maisha, ambao sio waumini peke yao, pia ni kusaidia kutokupoteza nguvu kazi ya Watanzania.
Mafunzo hayo yameandaliwa na wadau wa maendeleo PDF na shirika la kimataifa linaloshughulikia na masuala ya afya barani Afrika AMREF. Nikiripoti kutoka wilayani Kibaha mkoa wa Pwani, mimi ni Sofia Malaki, Mlimani TV, elimu kwanza.
Jumla ya wanachama 11 wa chama cha ACT Wazalendo wamejitokeza kuwania nafasi tatu za uongozi katika chama hicho, ikiwemo nafasi ya mwenyekiti iliyoachwa wazi baada ya kifo cha Maalim Seif Sharif Hamad. Taarifa yake John Mtawa inafafanua zaidi.
Ameyasema hayo katika mkutano na waandishi wa habari, lengo likiwa ni kuwapata viongozi watatu wa kitaifa ambao ni mwenyekiti, makamu mwenyekiti na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa.
Sisi tuna mchakato ndani ya chama wa kuwapata viongozi wa kitaifa. Tunazo nafasi tatu ambazo ziko wazi. Tuliondokewa na aliyekuwa mwenyekiti Maalim Seif Sharif Hamad tarehe 17 Februari mwaka 2021. Kwa hiyo tuna nafasi ya mwenyekiti iko wazi, tuna nafasi ya makamu mwenyekiti na mjumbe mmoja wa halmashauri kuu ya taifa. Sasa kwa mujibu wa katiba yetu kukaimu nafasi ni miezi 12. Sasa tuko mwezi wa 11. Kwa hiyo lazima tuitishe mkutano mkuu kwa ajili ya kukamilisha uongozi huo.
Aidha, kwa upande mwingine, Bashange amesema kuwa halmashauri kuu iliitisha kikao na kupitisha azimio la mkutano mkuu pamoja na kalenda ya mchakato mzima wa kumpata mwenyekiti.
Halmashauri kuu ya taifa mwezi wa 10 tarehe 31 iliitisha kikao na ikapitisha azimio la kuitisha mkutano mkuu pamoja na kalenda ya mchakato mzima hadi tutakapokuwa tumempata mwenyekiti, na iliazimia tarehe 29 Januari mwaka 2022 tuitishe mkutano mkuu kufanya uchaguzi huo. Na siku hiyo hiyo iliteua kamati ya uchaguzi ambayo mimi Joran Webora Bashange ndiye mwenyekiti wake.
Kwa kuongezea, Bashange amesema kuwa wao kamati walitangaza uchukuaji wa fomu na kutegemea kufanya kikao kesho cha mchakato wa uchukuaji fomu.
Kwa hiyo sisi tarehe 3 Januari 2022 tulitangaza ratiba ya kuchukua na kurejesha fomu ambayo ilianza tarehe 4 Januari na imehitimishwa jana tarehe 17 Januari mwaka 2022 kwa nafasi zote tatu. Sasa mpaka jana tunafunga dirisha la kupokea na kuchukua na kurejesha fomu, wanachama wapatao 11 wamejitokeza kutia nia kugombea nafasi hizo.
John Mtawa, Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tukisalia katika taarifa za vyama vya siasa, kamishina mkuu wa chama cha ADC Taifa Doni William Mnyamani amesema mwanachama mmoja pekee ndiye aliyejitokeza kuchukua fomu za kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tupate taarifa zaidi.
Wakati chama tawala CCM kikiwa na idadi kubwa wanachama walijitokeza kuchukua fomu kuwania nafasi ya uspika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni tofauti na chama cha ADC ambapo mpaka sasa ni mwanachama mmoja Maimuna Saidi Kasim aliyechukua fomu na kurejesha. Na hapa kamishina mkuu wa chama hicho Doni Waziri Mnyamani anafanua zaidi.
Tokeza Kugombea nafasi ya spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania baada ya Mheshimiwa Ndugai kujiuzuru kwenye chama chetu ni mtu mmoja mpaka sasa hivi, na leo amekuja kwa ajili ya mfumo wa kurudisha, kwa sababu tulitoa ratiba kwamba tarehe 18 ndio mwisho wa kuchukua na kurudisha fomu kwenye chama chetu. Kwa hiyo Bi Maimuna amekuiteni, ametuita ili aje mshuhudie jinsi anavyorudisha fomu na kuwapa taarifa Watanzania wenzetu kwamba amerudisha fomu. Lakini tulikuwa tarehe 24 tukutane kama kamati tendaji kwa ajili ya kuangalia waliochukua na kurudisha, lakini kutokana na ratiba inavyojifunga, sababu kwa mujibu wa kanuni za uchaguzi wa spika, Tume ya Taifa ya Uchaguzi inatakiwa ipate siku 5 kabla ya uchaguzi wenyewe fomu kutoka kwa wagombea kupitia vyama visiokuwa vyama, na maana mgombea asikuwa mbunge. Sasa ukichukua tarehe zinakuwa zinasigana na fomu sasa hivi inachukuliwa Dodoma, makao makuu ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Kwa hiyo kamati tendaji itakaa tarehe 20 kupitisha jina la mgombea. Atakayejitokeza baadaye, whatever, kama atarudisha kabla saa 6 usiku ya leo, tutakuwa labda na wagombea wengine, lakini mpaka sasa hivi mgombea wetu bado amejitokeza mmoja na ndio anayerudisha fomu.
Kwa upande mwingine, Doni Waziri Mnyamani ametoa pole kwa wafanyabiashara wa Karume kwa kuunguliwa na soko. Hata hivyo, ameitaka serikali kuangalia namna kuwasaidia wafanyabiashara hao.
Chama naomba nitoe pole kwa wenzetu waliopata matatizo juzi katika soko la Karume la kuunguliwa. Tunaiomba serikali iwatazame wale watu kwa hali nyingine. We mfumo wa 10% ya mapato ya ndani, sisi kama chama tulikuwa tunaomba serikali izuie mapato yale ya halmashauri 5 zile, basi wasaidie wale watu kwa kuwakopesha angalau kwa miezi mitatu ili nao warudi barabarani.
Aidha, Maimuna Saidi Kasim mara baada ya kurudisha fomu ya kuwania nafasi ya spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekiomba chama chake kumpitisha.
Mwaka 2020 niliweza kugombea katika nafasi ya ubunge katika jimbo la Kilindi mkoani Tanga. Hivyo nina uwezo wa kutosha na pia nina taaluma ya kutosha kwa sababu pia nimesomea sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Nina shahada ya sayansi ya siasa na utumishi wa umma. Kwa hiyo uzoefu wa kutosha ninao na ninaweza hii nafasi.
Na mtazamaji, kwa nukta hiyo tupate mapumziko mafupi. Tukirejea hapa nitakuja na habari za michezo na burudani. Usiondoke.
Je, unajua namna ya kuipata na kuila? Jiunge na Mlimani TV katika mijadala ya kiuchumi na wataalamu wa sekta hiyo pamoja na wajasiriamali. Ni Keki ya Taifa kila siku ya Jumatatu saa 2:30 hadi saa 3:30 usiku hapa hapa Mlimani TV, elimu kwanza.
Na mtazamaji, tumerejea tena na sasa ni wasaa wa habari za michezo na burudani. Baadhi ya wadau wa michezo nchini wamesema msimu wa mwaka huu wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara umekuwa na ushindani mkubwa na kwamba usajili wa dirisha dogo kwa timu nyingi utaongeza ushindani zaidi. Tupate taarifa zaidi.
Kwa jina naitwa Samson. Kwa usajili niliouona kwa Yanga, kumsajili Mshindi ni usajili mzuri kwa sababu kwanza nilimuona kwenye mechi ya timu Mazembe na Simba. Mchezaji aliyekuwa na perform vizuri sana. Kwa hiyo usajili aliofanya Simba kwa dirisha dogo ni msajili mzuri. Hauna shida.
Simba amerudisha Chama.
Kwa Chama ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri uwanjani, lakini pia kwa sababu pia kashachomoka na kurudi, tutaangalia kama ana uwezekano kuendeleza makali yake kwa Bongo. Kwa sababu pia ukiangalia kwa sasa hivi utawala wa mpira nadhani Aucho amerudi kwenye kasi ya ajabu. Aucho sasa hivi anatawala mpira katikati, ndio maana muda wote tunasikia ni Aucho, Aucho, Aucho. Kipindi kile Chama yupo tulikuwa tunasikia ni Chama, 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 Chama. Sasa Chama alivyotoka utawala umebadilika, umekuwa ni wa Aucho, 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 Aucho.
Shua John, ligi ni nzuri na kurejea kwa Chama ni furaha sana kwa Simba. Simba ni timu yetu, Simba iko vizuri, hawajakosea kumrejesha Chama. Cha msingi wamweke Chama wacheze na Sako.
Mechi itakuwa fresh, ubingwa tunachukua. Mchezo Mbeya City wamecheza mpira, Simba tumecheza mpira na tumepata penalti, tumekosa. Cha muhimu ni kuangalia mechi zinazofuata. Ushindi tunapata, ubingwa atachukua. Hawala hatuwezi kata tamaa. Simba najua tunajituma na tunapambana. Najua kitu gani tunakitambua kwamba tufanye nini tupate ubingwa.
Napenda niseme kuwa ligi ya mwaka huu ni ngumu sana, ni ya ushindani wa hali ya juu. Pili, kwa upande wangu klabu yangu imefanya usajili mzuri kwa kumsajili mchezaji wa kimataifa kutoka TP Mazembe. Tunategemea mambo makubwa aje kufanya ndani ya klabu yetu, na kikubwa tuweze kupata ushindi kwa sababu tuna wachezaji wazuri ambao wengi wametoka kimataifa wanaisaidia timu yetu. Kwa mfano wapo wakina Bangala, Aucho wanaocheza kwa kiwango cha hali ya juu na kusaidia timu yetu kupata matokeo na kupata pointi 3 kwenda kuzidi kusonga mbele.
Ligi kama ligi ninavyoiona toka ianze na mpaka hapa tulipofikia, sisi kama Simba tunasema kwamba hatujapotea, bado tupo kwenye mwelekeo, na upande wa Yanga nao pia bado wapo kwenye mwelekeo mzuri, ila sisi kama Simba tunachokiamini ni kama stendi tu, magari huwa yanakuwa yanapaki, yanapakia abiria. Gari bovu siku zote likipakia likitangulia, basi lile jipya litakuja tu litalipita njiani. Kwa hiyo mpira ni majigambo na majivuno, na mtu anajivuna pale anapopata.
Mtazamaji wa Mlimani TV, kwa nukta hiyo itoshe tu kusema kwamba hatuna la ziada katika Dunia Duara, na ndivyo ninavyotamatisha siku hii ya leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha Dunia Duara kuruka hadi hapo ulipo,